Ni siku ya Jumamosi asubuhi ya leo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikitumainia kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Hivyo basi, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Ruth Sammy akaweze na kutuanzishia hii siku kama tumebarikiwa, kama tumepokea baraka za Mwenyezi Mungu. Pastor, karibu ili ukaweze kutunyunyizia hizo baraka. Pia wewe mtazamaji wangu, karibu ili tukaweze na kunyunyiziwa pamoja.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, wapenzi watazamaji, ndugu zetu na dada zetu wanaoangalia Undugu TV. Hamjambo, natumai mwazima, nami ni mzima. Kwa majina ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ambao tutaenda kushirikiana kwa neno la Mungu ambayo tutaweza kuisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ni kifungu hicho cha 23 kuanzia mstari wa 6, 23 kuanzia mstari wa 6 tufike 17. Na neno linasema hivi: Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshitaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana na urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshitaki. Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hivyo nitamrudisha, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, mwondoe huyu, utufungulie Baraba. Na neno linaendelea. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Uketiye mahali pako patakatifu. Biblia inapotuhimiza ya kwamba huko mbinguni na humu duniani, ni kwa maana uko kila mahali. Twashukuru ni kwa maana uko mahali hapa tulipo. Tunaomba ili ukaweze kufikia kila mmoja wetu. Ndio maana tunaongea na watu tofauti tofauti wakiwa mbalimbali, ni kwa maana uko kila mahali. Basi na wakabidhi mikononi mwako ukaweze kuwasaidia, ukawafikie na njia ya mwanya sana. Na Mungu wetu kanisaidie, kaniongoze, ukawaongoze mfalme, na ukatufunze yote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Lengo ya siku ya leo yetu ni tunataka kuangalia Yesu alipokuwa mbele ya Herode. Tuone ni yapi yalimtendekea. Kwa maana wakati kama huu alikuwa anapelekwa hapa na pale na akingojea tu yale yataweza kutokea. Na wakati kama huu ambayo alipelekwa kwa Herode, watu walikuwa hawataki kumuona. Walikuwa wakiuliza ni lini watamuona katika msalaba. Kwa maana walisema asifunguliwe, wafunguliwe Baraba badala ya kufunguliwa Yesu. Na jambo kubwa ni kwamba Herode alikuwa na miaka mingi, ile ya Yesu Kristo ya kufanya kazi miaka 3. Herode alikuwa anatafuta kumuona Yesu na hakumuona. Alipomuona, Biblia imetuambia amefurahi. Alifurahi. Na hakufurahi kwa maana amemuona Yesu angalau amhubirie. Angalau kwa maana alikuwa anasikia ni nabii, ni Mungu, alikuwa anasikia anaombea wengi, wanapona, anafungua wengi, wale waliokuwa na pepo alikuwa anatoa. Hakuwa tu na hayo, lakini alikuwa anataka amuone, na akimuona afanye miujiza akiona. Jiulize maswali mengi jamani. Huyu ni mtu kama vile sisi ni watu. Na huyu alikuwa na lengo yake ya kumuona Yesu. Na akiwa katika hayo mateso pia anatazamia kuona muujiza Yesu akifanya. Basi akaanza kumuuliza maswali. Akamuuliza maswali mengi sana, akimpeleka ili angalau mfanyie muujiza mmoja. Yesu hakukuwa na jibu. Isipokuwa ule wakati alimuuliza, kwa sababu habari ilikuwa ndefu, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Akamwambia tu umesema. Kwa hivyo Yesu alinyamaza. Ni kwa nini? Yesu alikuwa pamoja na Mungu huo wakati, na alikuwa anaona mawazo ya huyu Herode. Kwa hivyo akasema hataongea chochote kile. Basi alipokosa kuongea, hakufurahi. Alimuongelelea maneno mengi sana mabaya. Wakristo wa leo ni wengi sana watu wale ambao wakisikia mahali kunahubiriwa, wakisikia ati kuna mtu anafanya hii na ile kama miujiza na kuombea watu, kutoa mapepo, unapata Mkristo anakimbia pale. Si ati achukue muujiza wake ama aombewe, lakini anataka kuona kile kinafanywa pale. Ingawaje wengine wanakimbia pale ili waweze kuombewa, wapokee muujiza, wabarikiwe, lakini yeye anashindia kukimbia pale na pale na hana msimamo wowote. Kwa hivyo hajui ni Mungu gani yule ambaye anafanya miujiza. Hajui ni Mungu yupi yule ambaye anaponya. Kwa hivyo Hii furaha ya Herodi inatufunza mengi sana, ya kwamba unapaswa kustick katika kanisa yako na ujue ukiwa pale unapaswa kuwa umeokoka, na ukiokoka utakaa na huyo Mungu. Ukitaka miujiza, miujiza iko na Yesu ikiwa uko na Yesu, na miujiza itatendeka kwako, na hakika ikiwa ni uponyaji utaponywa, ikiwa ni watu wako wataponywa, na ikiwa ni pesa ambazo hauna utapata. Chochote kile hauna hautatarajia na hautatoka uende kwa wengine ukapate pale. Yesu yuko kila mahali. Kwa hivyo usikae kama Herodi ambaye alikuwa anangoja aone muujiza, na huku Yesu anafadhaika, hata analia moyoni mwake, hata anajiuliza maswali mengi jinsi atakavyokabiliana na msalaba. Kwa hivyo tafadhali, ndugu mtazamaji, jiuliza maswali nikijiuliza, wewe utakuwa mtu wa kuenda hapa na pale ukitazama ufanyiwe miujiza hiyo? Muujiza uko kwako na muujiza uko na Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wa leo na wasi tujue ya kwamba tusikae kama Herodi ambaye alikuwa anataka Yesu tu aone muujiza. Hakuwa anataka faida ingine, hakuwa anataka kitu kingine, aone miujiza kama vile tu alikuwa anafanya. Kwa hivyo siku ya leo ninakuomba hakika uweze kuenenda kwa Yesu mwenye miujiza, na yuko mahali uliko, ukimkaribisha rohoni mwako, ukiomba atakutendea. Kuna jambo lingine tunalolipata katika maandiko hayo. Yesu alipoulizwa maswali alinyamaza na hakujibu, kwa sababu alijua nia na lengo ya Herodi. Na kama ingekuwa ni mimi ama wewe, hatungenyamaza, tungeanza kusimama na kujidai, kuonyesha sisi tuna uwezo, tunaweza fanya miujiza, na unaweza anza kufanya hata kutunga mambo yako, lakini jifunze kunyamaza. Ukinyamaza unampatia huyu Yesu Kristo nafasi moyoni mwako na katika mambo yako. Vile aliweza kunyamaza alipoulizwa maswali ambayo hayakuwa ya kiroho na ya kiungu. Please, ujifunze na pia nijifunze. Tunapo pia sana sana pale tukiwa nyumbani, tukiwa kazini, mahali popote tutakapokuwa, usianze kuinuka na kujidai. Yesu angemjibu na mambo mengi sana, kwa sababu alikuwa na red answer, na kwa maana alijua yeye safari yake bado iko, akanyamaza. Kwa hivyo wewe unanyamaza na unampatia Mungu nafasi ya kwanza. Usianze kuamka na kujidai, kusema mimi najua, mimi nimesoma, mimi nimefanya hii, nimebarikiwa, niko na pesa. Watu wanakuona na watu wanakujua. Kwa hivyo jifunze na nijifunze kunyamaza na tumgoje huyu Mungu ndiposa atende. Herodi alipoona Yesu Kristo amenyamaza, hakufurahi. Jambo la kwanza, alimshusha, akafanya yale yote, hata ikiwa ni miujiza, akayafanya kuwa ni duni. Alifanya bure, kwa maana vile amemnyamazia atakiona. Huenda ikawa ni mafikira yangu, alikuwa anafikiria hayo. Kwa hivyo hakufurahi. Vile vile askari wale walimuona, wale walikuwa pale pia nao walimdhihaki. Ingekuwa ni wewe, wewe unasimama na unaanza kulipiza. Tafadhali, walimdharau hata ikiwa hawakuona kosa. Herodi hakuona kosa, na akasema wazi, Herodi hakuona kosa, Pilato hakuona kosa, na pasipokuwa na kosa wakazidi kumdharau na wakazidi kusema aharakishe, kwa sababu yale wamesema ndio anataka yatendeke. Tafadhali, utakapo siku ya leo kabiliana na mashida kama hayo, Na madhihaka kama yale ya Yesu Kristo, utakapodharauliwa wewe wakimbia mara moja waenda kotini. Hata ikiwa wewe ni Mkristo, hata ikiwa wewe ni mhubiri, unasema siwezi nikanyamaza, wakimbia waenda kotini. Koti haitakusaidia kunyamaza, na umpatie Yesu yote na atakuwezesha, na Mungu atakuwezesha. Na ikiwa ni watu ukinyamaza pia nao watanyamazishwa, kwa sababu Yesu ataongea badala yako. Kwa hivyo tujifunze kama vile Yesu alipofanya mbele ya Herodi. Tafadhali wapendwa, wapenzi, watazamaji, tujifunze pia hayo. Tujifunze pia kuvumiliana wapendwa. Na jambo la mwisho ni hili: Herodi na Pilato walipatana kwani walikuwa maadui. Herodi katika mateso ya Yesu Kristo na Pilato walipatana, yaani wakawa marafiki, kwa sababu Yesu akipelekwa pale anasema sijaona kosa. Akipelekwa pia kwa Herodi, sijaona kosa. Anarudishwa tena, sijaona kosa. Kwa hivyo wao wawili vile hawakuona kosa, wakaona kumbe ni marafiki na wakawa na urafiki. Kwa hivyo walikuwa wanachukiana tangu mwanzo, na kwa ajili ya mateso ya Yesu Kristo wakawa na upendo. Kwa hivyo kumbe Yesu Kristo katika mateso yake aliwahubiria hao watu wakubwa wawili, wakapatana, akahubiri upendo. Kwa hivyo Biblia inatuambiaje? Inatuambia kwa sababu Yesu Kristo haya ni mafunzo yake. Yeye mwenyewe alifundisha sana watu wapendane, na akasema adui umpende. Yeye aliwapenda hawa na hakika hakuwalaani, na hata huu upendo ukatembea mpaka kwa Herode na Pilato, wakapendana na wakawa marafiki. Hii ina maana gani? Ni watu wangapi wewe mwenyewe umewachukia? Hutaki kusikia wakinena, hutaki kuwaona na macho yako. Basi hata unasema mimi na fulani wa fulani hatuwezi tukakaa pamoja, hatuwezi tukakula meza moja. Wewe ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Fulani wa fulani ni kiumbe cha Mungu, pia wewe ni kiumbe cha Mungu. Kwa hivyo fundisho ya siku ya leo, hakika Yesu Kristo kupitia Herode na Pilato wanatufunza pia tupendane na tusichukiane. Kwa maana kama angewapenda, angenyamaza, tafadhali kungeshuka ngazia, na hakika angepelekwa na njia ile ambayo haifai. Kuna mtu pale ambaye yuko nyumbani, mtoto wako, bibi yako, bwanako na hata jirani, na hao ni maadui wako. Please and please, jaribu sana kuleta mapatano. Muombe Mungu ndio anaweza kuleta mapatano, kwa sababu alipatanisha hawa wawili, Herode na Pilato, katika mateso na majaribu ya Yesu Kristo. Pia huyu Yesu ataweza kupita katika huo uadui, ukumuita, atamaliza uadui na hakika utakuwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna mtu ameapa na akakiri ya kwamba hatawahi samea fulani wa fulani. Please, nakuomba usiposamea, Biblia inatuambia hautasamehewa. Upendo ndio huu ambao umepreachiwa na watu wawili wakubwa, na hakika wakapatana. Na kwa sababu Yesu alikuja kupatanisha dunia na Mungu mwenyewe, pia akaonyesha upatanisho kwa hao watu wawili. Na wewe ni nani? Pale nyumbani, pale kazini, pale shuleni, wewe ni nani usiokapatana na watu wale wengine? Please jaribu na utafute njia ya kupatana na watu wa Mungu, na maneno yako na yangu yawe machache.
Ujifunze kunyamaza na ujifunze kumtumai Mungu, naye atakufikia na njia ya ajabu sana, yaliyo mazito, yaliyo magumu, kwa sababu yuko pamoja nawe. Hakika atanena na atatenda kwa ajili yako. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wakati kama huu tungependa kujiweka mikononi mwako ili tuseme ni asante. Ni kwa maana neno lako ambalo limepita kwetu ni ya upatanisho na kuleta upendo ambao ulionekana na watu wawili, ingawaje kile Herodi alikuwa anahitaji hakuona, lakini hatimaye yenye Yesu aliweza kutenda akiwa amenyamaza, hakika ni maajabu, kwani aliwafanya wao wawili kuwa wamepatana, kuonyesha anaenda msalabani kumaliza kazi ya upatanisho wa mtu na Mungu. Kwa hivyo naomba ili ukapatanishe watu wako pale, watu ambao Mungu wetu wametengana, mwanaume na mwanamke, baba na mama, Mungu wetu, ndugu na dada, mfalme, jirani na jirani, Mungu wetu, wametengana, wapatanishe, warudishie upendo wao Mungu wetu. Na kwa maana wamesikia siku ya leo, tenda jambo jipya, ndiposa wao wakiona wakisikia waweze kukushukuru. Kwa hiyo Mungu wetu twasema ni asante, ni kwa maana umejionyesha na utajidhihirisha kwa kuwa u Mungu. Taomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Bye bye.
Yesu mbele ya Herodi. Pastor yani amekuwa akitukumbusha kwamba huu mwezi ni ule mwezi ambao yani hata tunangojea kuwa na siku ambayo tutakuwa tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo na kuwambwa kwake msalabani ni kwa sababu yetu. Ameweza kuwa akitukumbusha hata upendo wa Mungu kwetu ni wa namna gani. Na kwa asubuhi ya leo tumeweza na kuona ya kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa mbele ya Herodi, Yesu alitulia kimya, aliweza na kunyamaza. Na wakati huu maana yani Herodi na Pilato walikuwa maadui, wakaweza na kupatana, wakawa marafiki eti. Ni kwa sababu ya Yesu. Mwingine huyu amemleta Yesu. Hawa ni maadui, wameweza na kupatana. Mtazamaji wangu, ninajua hilo neno limeweza na kukutia nguvu. Wacha maybe wapatane, na wakati mwingine wapatane wakati ambapo wanafurahia yale mambo ambayo ni mangumu umeweza na kupatana nayo, zile changamoto ambazo umeweza kupatana nazo, wafurahie kabisa. Wacha uwe topic tu katika kijiji, wacha wakuongelelee tu, lakini ipo siku ambayo wataweza na kusimama na kusema ya kwamba vile ambavyo tumekuwa tukiongea juu ya huyu si, yani hayakuwa vile, haikuwa vile. Yani hawa wameweza na kupatana na Herodi. Hata wakati ambapo alipoweza na kumuona Yesu aliweza na kufurahia. Wakati ambapo yani walikuwa tu wanamuonyesha ni kama madharau, wacha wakudharau, lakini Mwenyezi Mungu kuna vile ambavyo anakuona. Mwenyezi Mungu anaona kesho yako ikiwa kubwa kuliko njuzi, kuliko hiyo njana. Mtazamaji wangu, endelea na kusimama imara, endelea na kuamini huyu Yesu Kristo, na ujue ya kwamba yuko upande wako. Hata wakuongelelee namna gani, hata wakuchekelee, hata wakuonyeshe madharau, hata waone hata wewe ni kama wewe si wa klasi yao, lakini kuna Mungu ambaye anakuona yani vingine. Kuna Mungu ambaye anakuona yani huyu ni mtoto wangu, lazima nimtetee. Kaa katika maombi, simama imara. Wakutane, wacheke, wafanye nini, wanunua hata soda. Kuna mwimbaji mwingine alisema ya kwamba hata wapewe soda, shukuru mwenye, yani waendelee na kujiburudisha wakati ambapo wanaendelea na kukuongelelea.
Waendelee na kuongea, lakini kuna siku watakutana ili wakaweze kuendelea na kushuhudia. Waendelee na kujiuliza na kusema ya kwamba anaendelea, anaendelea tu tukiwa tunakataa. Na huwa najiuliza wakati ambapo mtu anasema hivyo, alikuwa anakataa na nani? Ila tu ile pepo mbaya ambayo iko ndani yake. Yaani mtu unasikia mahali, mbona ni kama anaendelea, tukikataa tu, tukikataa tu, ataendelea na utaendelea wakikataa. Endelea na kuamini Mwenyezi Mungu. Wacha wapatane, wacha wakufurahie, wacha wao mabeste. Yaani mabeste tu wanakuangalia, wanakuongelea. Wengine walikuwa rafiki zako wakati ambapo ulikuwa na nguvu, yani ya kimfuko, wakati ambapo ulikuwa na kitu. Lakini kwa wakati huu kazi imekuja ikapotea. Kazi imekuja ikawa sio kama vile ambavyo ulikuwa. Biashara imekuwa si kama vile ambavyo ilikuwa. Wanaanza yani kujitenga pamoja nawe. Wewe ni mjane, wanajitenga pamoja naye. Wanasema hatuwezi tukakaa na huyo, hatuwezi tukawa tunatembea na huyo, maana bwanake aliweza na kuaga. Tutatembea naye namna gani? Maybe hata anaweza kutuchukulia mabwana zetu. Wacha wakuongelee, lakini Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako mjane. Mungu yuko upande wako mtoto yatima mahali. Mungu anakuona. Siri ya machozi ambayo unalia kila wakati, ambao wanadamu wamekufanya uyalie siku baada ya nyingine, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupanguza. Mwenyezi Mungu anakuelewa. Mwenyezi Mungu yuko na kusudi njema juu ya maisha yako. Yesu Kristo walimdharau. Yesu Kristo walimuona ovyo tu, lakini alikuwa ni Mungu. Wacha Mungu, yani tambua vile ambavyo Mungu anakuona, lakini sio binadamu. Ni siku ambayo kuna dada zetu, ndugu zetu huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Pia ninawatakia ibada njema, Mungu awakumbuke, Mungu awabariki. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa yani mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, ninawatakia wakati mwema, Mungu awafariji, Mungu awatie nguvu. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa yani mnasherehekea, Mungu awe pamoja nanyi, na wakati wote nawakumbushanga ya kwamba wakati ambapo mnafurahia, muwe mnafurahia kwa njia ambayo inaweza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Shalom.